The doctrine of exercising donated power is that you have to exercise it to make the person who gave you that power happy and to enrich him. Vile Wakenya mlipiga kura, mlipatia Rais Uhuru Kenyatta nguvu ya kikatiba, na rais anatakana kutumia ile nguvu kuwafurahisha Wakenya kwa kufufua uchumi, kwa kuboresha biashara zao, na sio kutumia ile nguvu kuwaumiza na kuwagandamiza Wakenya. Leo wale wamama ambao wameumia na kupigwa jioni na polisi sababu mambo ya curfew ni wengi zaidi kuliko wale ambao wanatakana wasaidiwe na serikali ya kuboresha biashara zao. We should not use the constitutional power that Kenyans have given to us to intimidate other people that have no basis to be affected by our actions. Hiyo ni kitu ambayo ni ya muhimu sana. Rais, ningeomba Rais Uhuru Kenyatta aangalie hii mambo ya vaccination ya health sector. Rais wa afya ametoa mwongozo na mpangilio vile Wakenya watapata chanjo ya COVID-19. Amesema anaanza na wale wafanyikazi wale wakubwa wa serikali, wale madaktari, wale walimu, ati mama mboga, watu ya mkokoteni au ati nyinyi mtakuja baadaye. Lakini ikifika wakati ya kuchukua ushuru hawachelewi, wanafika mapema na kuchukua ushuru kwa wale wakina mama, wale hawajalipa ushuru, biashara yao inachukuliwa. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta, pesa ambayo ungetumia kwa masuala ya BBI, nunua vaccine za COVID-19, vaccine milioni 40, no vaccinate kila mtu irregardless of the position his or her holds in the society. Sababu COVID-19 haichagui mwalimu, haichagui mfanyabiashara, haichagui mtu wa bodaboda, inashika mtu yeyote yule. Na waambie wafanyikazi wako wote wa serikali, kama kuna kitu ambayo wanafaa waketi chini wapange, ni wapange kufufua mambo ya Big Four, wasikuwa wanapanga vile wataangamiza naibu rais, wasipange vile wataangamiza sisi watu ambao tunatembea na naibu rais, wapange mipangilio ya kufurahisha Wakenya ambao wamepatia yale mamlaka. Yangu ya mwisho, nataka nyinyi muunge mkono huyu naibu rais. Huyu naibu rais huyu si Mkirinyaga, si Mkikuyu, na hiyo si makosa yake. Makosa ni ya mama yake ambaye alikataa kuolewa hapa. Angeolewa hapa, huyu naibu rais angekuwa Mkirinyaga. Kwa hivyo hiyo si makosa yake. Makosa yake, lakini nimeambiwa alikosa transport ya kuja huku, akapata mzee mwingine anaitwa Samoei hapo Eldoret, ndio akaolewa kwa yule mzee Samoei. Ndio maana yeye ni Mkale. Kwa hivyo tumuone kama Mkenya ambaye ako na jukumu ya kuboresha maisha yetu. Mungu akichoka, Mungu alichoka na county assemblies, alitaka kutumia county assemblies wasimamishe rege, county assemblies hawakusikia. Akataka kutumia bunge yetu ya